Ramaphosa aukosoa mporomoko wa siasa za ulimwengu. Karibu kupata habari za ulimwengu. Ili kuweza kupata habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni, ni kusihi tu usisahau kusubscribe channel hii. Mimi ni Togolai Alfred Malube. Rais Ramaphosa wa Afrikakusini amesema kuwa mivutano ya kisiasa inatishia maendeleo ya dunia na kwamba ulimwengu utaendelea kurudi nyuma kutokana na kukosekana uthabiti na ushirikiano wa kimataifa. Habari picha ni Rais Ramaphosa wa Afrikakusini akihutubia kwenye ufunguzi wa mkutano huo wa siku mbili unaowakusanya mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu kutoka mataifa hayo 20 yanayoongoza kiuchumi ulimwenguni. Rais Ramaphosa alionya dhidi ya kile alichokiita mmomonyoko kwenye mahusiano ya kimataifa. Anasema kuwa kwenye wakati huu wa mitikisiko ya siasa za ulimwengu, utaratibu uliojikita kwenye sheria una umuhimu mkubwa hasa katika kutumika kama chombo cha kutatua mizozo na migogoro, alisema rais huyo wa Afrikakusini. Kundi hilo la G20 ambalo linajumuisha nchi 19 pia Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika limegawanyika kwenye masuala ya kimsingi yakiwemo ya vita vya Urusi nchini Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi, huku viongozi wa dunia wakishindana kwenye kukabiliana na mabadiliko ya ghafla ya sera ya nchi ya Marekani tangu kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump. Ramaphosa aliwaambia mkutano huo uliofanyika mjini Cape Town kwamba ushirikiano wa kimataifa ndio tumaini pekee kwenye kuzibadili changamoto zisizotarajiwa zikiwemo za kasi ndogo ya ukuaji wa kiuchumi, kupanda kwa mzigo wa madeni, ufukara na ukosefu wa usawa unaozidi kukua na kitisho cha kutokomea sayari ya dunia kinachosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wakati hayo yakiendelea, Italia yaungana na Afrikakusini. Katika mkutano huo, waziri wa mambo ya fedha wa Italy Giancarlo Giorgetti aliunga mkono wito wa Rais Ramaphosa akisema kuwa mitafaruku kwenye siasa za ulimwengu inatishia kusambaratisha uchumi wa dunia hasa kwenye mataifa maskini zaidi. Giorgetti aliongeza kuwa dhana ya kujilinda kiuchumi, vizuizi vya biashara na ukosefu wa uhakika kwenye siasa ni mambo yanayotishia ukuaji wa uchumi na mnyororo wa thamani ya ulimwengu, yanayoongeza gharama za uzalishaji na bei za bidhaa muhimu na yanayodhoofisha uhimilivu wa kiuchumi. Afrikakusini inashikilia urais wa mzunguko wa kundi hilo la G20 linalohodhi asilimia 85 ya uchumi wa dunia na imechagua maudhui ya mkutano huu kuwa ni mshikamano, usawa na uendelevu. Marekani ambayo ndiye mwanachama mwenye nguvu kubwa zaidi ya kiuchumi kwenye kundi hilo na ambayo itachukua urais baada ya Afrikakusini imekuwa ikipigania mkakati wake wa Marekani kwanza, na hapo jana ilitangaza kwamba kiwango cha ushuru kwa bidhaa za Ulaya zitakuwa asilimia 25 kwa jumla. Vilevile, Trump aliashiria kwamba ushuru uliokuwa umesitishwa kwa majirani zake wa Canada na Mexico utaanza kazi rasmi mwezi Aprili. Waziri wake wa fedha Scott Bessent alishatangaza tangu wiki iliyopita kwamba asingehudhuria mkutano huu wa Cape Town, akidai kwamba alikuwa na shughuli nyingi, ikiwa ni siku chache baada ya waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio kuishutumu Afrikakusini kwa kuchagua maudhui ambayo ni dhidi ya Marekani. Hii ni Mbughi TV.